Promover TV, a home of testimonies.
Amen. Tunambariki na kumtukuza Mungu kwa sababu amekuwa mwema. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunashughulika na madhabahu? Kwa nini tunashughulika na madhabahu? Pamoja na kwamba ndizo ambazo Mungu anazihitaji ili tuweze kumuona kwenye maisha yetu. Lakini madhabahu hizi, kwa sababu tulisema ya kwamba zinaamua mfumo wa maisha. Bwana sifiwe. Manake bila madhabahu kushughulikiwa hatuwezi kumuona Mungu duniani, lakini pia hatuwezi kumuona Mungu katika ufalme wake tunaouendea. Haipo madhabahu ya miungu ikakuruhusu wewe umtumikie Mungu, na ndiyo maana ni lazima kushughulika nazo. Haipo madhabahu ya adui ikakuruhusu wewe uishi maisha ya utakatifu, kwa sababu giza na nuru havichangamani. Haipo madhabahu ya adui ikakuruhusu uiendee safari ambayo Kristo aliileta na aliianzisha. Haleluya. So hutamuona Mungu duniani na hutamuona Mungu katika ufalme aliyouandaa kwa ajili yetu. Na ndiyo maana tunashughulika nazo. Haleluya. Soma kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu. Bwana sifiwe. Mungu anazungumza kwa habari ya uweza alio nao. Haleluya. Anazungumza kwa habari ya nguvu alizonazo, ya kwamba umeniita sana. Bwana sifiwe. Mmenililia, lakini anasema mbona nilipokuja hapakuwa na nani? Hapakuwa na mtu. Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyeitika, aliyenijibu? Je, mkono wa Bwana umekuwa mfupi hata usiweze kuokoa? Je, nguvu za Bwana zimepungua hata hawezi tena kukomboa? Uweza wake umepungua hata hawezi tena kuokoa? Ni hali waliokutana nayo Waisraeli wakati mmoja. Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Bwana sifiwe. Wakiwa wameteswa na kutawaliwa na Wamidian, kama lile neno tulilolisoma kwenye Maombolezo 5. Anasemaje? Watumwa wanatutawala. Haleluya. Wana wa Israeli wakajikuta wanatawaliwa na watumwa wa Midian. Na walipomlilia Mungu, Mungu akamtuma malaika akaenda kukutana na Gideoni. Akamwambia, shujaa, nimetumwa kwako. Bwana sifiwe. Gideoni akamwambia, nawezaje kuwa shujaa wakati nakula chakula kwa kuhatarisha uhai wangu? Akaanza kuuliza, yuko wapi Mungu ambaye tumesikia habari zake? Yako wapi matendo ya Mungu tuliyosikia kwa baba zetu?
Ya kwamba alikausha bahari ya Shamu watu wakapita. Ya kwamba aliwapa baba zetu mana jangwani na wakala. Ya kwamba walisafiri miaka 40 nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba. Walipokosa maji alitoa maji mwambani. Walipokutana na vita njiani aliwapigania na wakafika salama. Walipokutana na Yeriko alidondosha na wakapita. Walipokutana na Yordani imefurika, makuhani wakakanyaga Yordani na njia ikafanyika kwa ajili yao. Anauliza, yuko wapi huyo Mungu? Ameenda wapi? Bwana asifiwe. Haya matendo mbona yamekuwa ni hadithi kwetu? Nguvu za Mungu mbona zimekuwa za kusikia? Tunaishi tukiwa tumejificha, tunaishi katika hali ya utumwa, ilhali zipo hadithi zinazozungumza juu ya Mungu, lakini Mungu anajibu kwenye hii saa. Bwana asifiwe. Anasema basi mbona nilipokuja hapakuwa na mtu? Mbona nilipoita hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wa Bwana umekuwa mfupi hata usiweze kuponya watu wake wanaoitwa kwa jina lake? Je, uweza wake wa kukomboa leo haupo? Hata watu wake wameendelea kuishi katika shida, wameendelea kuishi katika vifungo, wameendelea kuteswa na adui, wameendelea kuonewa kwa hiki na hiki. Je, ni kweli Mungu amepoteza control? Basi Bwana asifiwe. Jibu ni kwamba sio kweli. Haleluya, haleluya. Uweza wake ni ule ule. Aliyekausha bahari ya Shamu ndiye Mungu wetu leo. Aliyewavusha na kuwapigania watu wake ndiyo Mungu tunayemwabudu leo. Shida iko kwetu. Haleluya. Uweza wake wa kuponya haujapungua. Uweza wake wa kuokoa haujaisha. Nguvu zake za kusaidia watu wake hazijapungua. Akamwambia Gideon, shida iko kwenu. Haleluya. Shida iko nyumbani kwenu. Shida iko kwenu wanangu, siwezi kushindwa kuwasaidia. Akasema tatizo liko kwenu, na anamwelekeza afanyeje? Anamwambia kaivunje madhabahu iliyo nyumbani kwa baba yako, kwa sababu hiyo ndiyo kikwazo, na baada ya kuivunja nijengee madhabahu kwa taratibu zake, na kisha nitaachilia wokovu kwa watu wangu.
Amina, amina.
Bwana asifiwe. Ndicho ambacho Bwana amekuja kukifanya. Nguvu zake si ndogo, uweza wake haujabadilika. Anahitaji mahala ambapo anaweza kudhihirisha nguvu zake. Anahitaji mlango atakaotumia ili atakapoleta majibu yako akukute ukiwa unamsubiri. Anahitaji lango litakalokufanya umsikie na yeye akusikie, ili atakapokuita uweze kumjibu na kumwitikia. Na majira haya na wakati huu, jambo ambalo Bwana amelileta, anahitaji madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji nini? Madhabahu. Kisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 30. Falme wa Kwanza. Falme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 30.
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari kuanzia wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote,
Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi.
nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia.
Watu wote wakamkaribia.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Bwana sifiwe. Haleluya. Ni wakati ambapo ilihitajika Eliya amdhihirishe Mungu wake, kwa sababu ilikuwa kana kwamba Mungu hayupo tena. Ilikuwa Kuokoa tena. Ilikuwa kana kwamba Mungu hatendi tena na hata hayupo. Na hawa watu wakaamua kugeukia miungu mingine, wakaanza kuabudu miungu. Bwana sifiwe. Na Eliya kwa ule wivu wa Bwana akasema hapana, mkono wake haujapungua wala nguvu zake hazijaisha. Hata leo anaweza akajulikana ya kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli. Kama ambavyo inatakiwa ifike mahala watu ambao wamembeza Mungu kwenye maisha yako, watu ambao wamebeza wokovu ulio nao, kila wakati ukibeba Biblia unakuja kwenye maombi na viatu vimechanika, wanasema yuko wapi Mungu wake? Yuko wapi Mungu anayeinua? Yuko wapi Mungu anayebariki? Nyakati zote una magonjwa, adui amekufunga na vifungo. Watu wanasema afadhali hata sisi ambao hatuna Mungu. Eliya akasema enough is enough. Ni wakati ambapo Mungu anatakiwa kudhihirika mbele ya hawa watu na wajue ya kwamba yuko Jehova, na akaamua kuambia nikaribieni. Leo tunakata mzizi wa fitina. Ajulikane Mungu wa kweli ni yupi? Ajulikane Mungu anayeponya ni yupi? Ajulikane Mungu anayeinua ni yupi? Watu wa Mungu, tumemwaibisha sana Mungu wetu, tumeliaibisha sana jina lake. Ameshindwa kutakasika hata mataifa wajue ya kwamba yuko Mungu. Ni wakati wa kutoka mahala tulipo, ni wakati wa kutoka kwenye huu Kristo usiomtukuza Mungu. Mungu ametuweka duniani ili kupitia sisi watu wazitangaze fadhili za Bwana, wamuone Mungu, wavutiwe naye, wajue kumfuata Mungu ni faida, wajue kumtumikia Mungu ni heshima. Haleluya, Bwana asifiwe. Eliya akasema hapana, imetosha Mungu kuendelea kudharauliwa. Akasema hapana, imetosha Mungu wangu kuendelea kudharauliwa mbele ya hawa watu. Anawaambia nikaribieni mimi.
Amina.
Bwana asifiwe. Yalikuwa majira ya Mungu kujidhihirisha, yalikuwa majira ya Mungu kuonekana. Na alipowaambia nikaribieni, angalia hatua anazozifanya. Neno la Mungu linasema hivi, akaanza kuitengeneza nini?
Madhabahu.
Madhabahu iliyokuwa imevunjika. Lakini shida yake ni nini? Shida yake sio kutengeneza tu madhabahu, shida yake ni kumdhihirisha Mungu wake.
Amina.
Tageti yake ni kudhihirisha uweza wa Mungu. Tageti yake ni kuzifunua nguvu za Mungu ili aweze kuonekana, ili aweze kutukuzwa, ili watu wamwogope Mungu, ili watu wamche Bwana. Na wakati akielekea kwenye hii target yake, neno la Mungu linasema akaitengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjika.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake nini? Kwa nini Mungu alikuwa dhihiriki kwa hawa watu? Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu alikuwa hajifunui kwa hawa watu? Kwa nini matendo yake yalifichwa machoni pao? Kwa nini hawakuona wokovu wa Bwana? Waliitelekeza madhabahu. Bwana asifiwe. Waliiacha madhabahu, na walipoitelekeza madhabahu, Mungu akaondoka katikati yao. Na walipoitelekeza madhabahu, Mungu akanyamaza juu yao. Akapatikana mtu mmoja aliyepata ufahamu. Bwana asifiwe. Ya kwamba ili Mungu adhihirike na kuonekana, anahitaji madhabahu. Na madhabahu anayohitaji sio madhabahu ya namna yoyote. Haleluya. Neno la Mungu linasema akaanza kuitengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Si kama unaelewa ya kwamba kumbe sio kila madhabahu inaweza kutumika kumdhihirisha Mungu.
Amen.
Sio kila nini madhabahu Inaweza kutumika kumfunua Mungu. Sio kila madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kukaa na madhabahu ndio, lakini hii madhabahu haina sifa ya kumfanya Mungu aweze kujifunua na kujidhihirisha. Na ndiyo maana Eliya anaanza kuitengeneza, anaanza kujenga nyufa. Haleluya. Pengine nguzo zake zilikuwa hazipo, ili madhabahu imdhihirishe Mungu, imfunue Mungu. Kuna namna ambayo hii madhabahu inatakiwa kuwa, kuna hali ambayo hii madhabahu inatakiwa kuwa nayo, na ndicho ambacho Eliya anakifanya. Akaitengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjika kabla hajaanza kumuita Mungu ya kwamba jidhihirishe leo, ijulikane ya kwamba wewe ndiwe Mungu katikati ya Israeli. Kabla hajaanza kumuita Jehova, alijua Bwana hawezi kujidhihirisha mahali popote. Akaamua kutengeneza nini? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kuokoa? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kuponya? Mbona mimi naweza kuikausha bahari kwa pumzi yangu? Mbona mimi ni Mungu mwenye nguvu? Shida iko kwenu ya kwamba nilipokuja hapakuwa na mtu, na nilipoita hakuna aliyejibu. Bwana Yesu asifiwe. Kaanza kuitengeneza madhabahu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Kuendelea kusoma huo mstari unaofuata.
Eliya akatwaa mawe 12.
Angalia, hizi ni hatua, hizi ni process za kutengeneza ile madhabahu. Akatwaa mawe, manake ilikuwa imevunjika. Haleluya. Ilikuwa haifai tena. Na kwa sababu hii madhabahu ilikuwa imevunjika, Mungu kwa hawa watu alikuwa ni Mungu asiyeweza kufanya kitu. Haleluya. Alikuwa ni Mungu asiye na nguvu. Alikuwa ni Mungu asiyesaidia. Bwana asifiwe. Lakini shida ni nini? Shida ni wapi apatumie, kwa sababu palitelekezwa, kwa sababu paliachwa, kwa sababu hakuna aliyekuwa anapafuatilia. Eliya alipokuja akaanza kupatengeneza. Anafanyaje? Anachukua mawe 12 yatumike kama nguzo ili kuisimamisha ile madhabahu. Ndio.
Eliya akatwaa mawe 12
Akatwaa mawe 12
kwa hesabu za kabila za wana wa
kwa hesabu za kabila za wana wa Israeli.
Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Akaijenga hiyo madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu.
Akafanya nini?
Mifereji.
Bwana asifiwe. Ile mifereji ilikuwa ni kutengeneza nafasi, si ndio?
Amina.
Ili maji yakimwagwa yaweze kutwama, si ndio?
Amen.
Akafanya mifereji miwili kuizunguka ile nini? Ile madhabahu.
Madhabahu.
Na sababu ya hii mifereji, kwa sababu maji yakiwekwa mahala ambapo ni tambalale kama hapa yatasambaa, si ndio? Na yeye alikuwa anataka haya maji, Bwana asifiwe. So akayatengenezea maji nini?
Mfereji.
Ambao ni nafasi, si ndio? Ehe.
Kisha akazipanga zile kuni,
Kisha akazipanga zile kuni.
akamkatakata yule ng'ombe vipande vipande,
Yes, akamkatakata yule ng'ombe vipande vipande,
akaviweka juu ya kuni.
akaviweka juu ya kuni.
Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji,
Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji,
mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa
mkayamwage juu ya sadaka na juu ya kuni.
na juu ya kuni. Akasema, afanyeni mara ya pili.
Akawaambia, mwageni tena mara ya pili. Manake nini?
Wakafanya mara ya pili.
Nafasi aliyoitengeneza ilikuwa kubwa, si ndio?
Amen.
Hii mifereji ilikuwa mipana Kuweza kuyatunza yale maji, si ndio?
Amen.
Kwamba kama walimwaga mara ya kwanza, halafu akawaambia mwageni tena mara ya pili.
Wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu.
Akawaambia tena mwageni mara ya tatu.
Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.
Yakaizunguka madhabahu, yakaujaza mfereji.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Ikawa sasa majira yamefika, ametengeneza madhabahu, si ndio? Kwanza ilikuwa imevunjika, ilikuwa haifai. Bwana sifiwe. Akaanza kuitengeneza kwa taratibu zake.
Mm.
Manake ipo namna ya kuitengeneza hii madhabahu ili iweze kufaa kwa kusudi la kumdhihirisha na kumfunua nani?
Mungu.
Mungu. Kulikuwa na namna ya kuitengeneza. Bwana sifiwe. Na akazifuata zile kanuni, akaijenga ile madhabahu kwa mawe. Haleluya. Hakuijenga kwa miti, hakuijenga kwa mirunda, lakini neno la Mungu linasema aliijenga kwa mawe, ikawa juu ya mawe. Kisha akachimba mifereji miwili kuizingira ile madhabahu, na kazi ya hii mifereji ilikuwa kutengeneza nafasi ili maji yatakapomwagwa yasisambae, si ndio? Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne.
Mm.
Haleluya. Akakamilisha maandalizi yake, si ndio?
Amen.
Na baada ya kukamilisha maandalizi yake, ulipofika wakati wa dhabihu ya jioni, haleluya, hakuwa na mashaka na kile ambacho alikuwa anakwenda kukifanya, kwa sababu alishughulika na sehemu yake.
Amina.
Mungu asingekuja amjengee madhabahu, Mungu asingekuja amtengenezee mifereji. Sehemu yake ilikuwa ni kuimarisha ile madhabahu, na alipomaliza kuimarisha madhabahu, wakati wa jioni, nini alichofanya?
Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
Akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo kuwa wewe ndiwe Mungu katikati ya Israeli,
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako,
na ya kuwa mimi Eliya ni mtumishi wako.
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako,
Yes, nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
kwa neno lako.
Bwana sifiwe. Dakika moja. Haleluya. Maana ilifika mahali hata nafasi ya Eliya kwa hawa watu haipo tena. Akisema mimi ni mtumishi wa Mungu, wanashangaa ni Mungu yupi unayemtumikia? Bwana sifiwe.
Amina.
Ni Mungu yupi unayezungumza habari zake? Mbona hatumuoni? Alipoteza heshima, alipoteza jina. Haleluya. Kwa nini? Hata yeye hakuwa na maana mbele zao, akasema dharau zimetosha. Bwana sifiwe. Anamwambia Jehova, na ijulikane wewe ndiwe Mungu, na baada ya wewe kujulikana, itambulike ya kwamba mimi nimeitwa na wewe, ijulikane ya kwamba mimi ninakutumikia wewe.
Mm.
Watu hawa waitambue nafasi yako ndani ya maisha yangu. Bwana sifiwe. Na ya kwamba chochote ninachokifanya ni kwa sababu umenipa neno, na hili neno limenielekeza nifanye nini.
Unisikie e Bwana,
Anasema unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa
unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu.
wewe Bwana ndiwe Mungu. Mungu wako anakwenda kujulikana katika jina la Yesu. Mungu wako anakwenda kutambulika katika jina la Yesu. Watu watasema hakika mtu huyu ana Mungu katika jina la Yesu. Waliokuwa wamekudharau na kumdharau Mungu wako, Mungu wangu anakwenda Haleluya. Na alipoitengeneza ukafika ule wakati, yakafika yale majira. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaanza kumuita Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwake haikutokea kama kwenye hii Isaya. Alipomuita Bwana, Bwana alifanyaje? Bwana asifiwe. Alishuka wapi? Hebu malizia.
Mstari wa 31.
Alishuka wapi?
Unisikie e Bwana, unisikie.
Anaomba, anasema unisikie e Bwana. Wengi huwa tunaomba, halafu akija anasema nilipokuja hakukuwa, nilipoita hakuna aliyenijibu.
Na mtu.
Lakini angalia, Eliya anamuita Mungu, anasema unisikie,
Unisikie e Bwana, unisikie,
unisikie e Bwana,
ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu.
ili watu hawa wajue. Inawezekana wewe unajua. Haleluya.
Amen.
Inawezekana wewe unajua, lakini haitakiwi kuishia kwako. Wanatakiwa na watu waliokuzunguka wajue ya kwamba Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu peke yake, na zaidi yake hapana mwingine. Watu waliokuzunguka wajue uwezo wa Mungu wako.
Na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie.
Na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wa kurudia.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka.
Angalia, haleluya. Hakuhitaji maombi mengi. Hakuhitaji kwenda mlimani siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhitaji kujikatakata. Akaamua kumwita Mungu wake. Na alipomwita Mungu wake, moto
Ukashuka.
ulishuka wapi? Ulishuka kwa Eliya.
Ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa
Aha! Moto ulishuka wapi?
madhabahuni.
Ulishuka wapi? Kusingekuwa na madhabahu, silingekuwa hili neno kwamba uliponiita, si ndio?
Isingeshuka.
Mimi nikaja, si ndio? Lakini hukuwepo. Manake nini? Haikuwepo madhabahu ya kumfanya Mungu ashuke. Haleluya.
Amen.
Mungu anaposhuka, akashuka wapi? Hakushuka kwa Eliya, si ndio?
Ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa,
Yes, ule moto ukateketeza nini?
sadaka na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji.
Ile sadaka na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji.
Na watu wote walipoona
Ehe, angalia sasa matokeo yake. Watu walipoona,
wakaanguka kifudifudi,
angalia kitu ambacho tunampungukia Mungu. Wakaanguka kifudifudi kwa nani?
wakasema, Bwana ndiye Mungu.
Haleluya! Wakamwangukia Bwana, hawakumwangukia Eliya. Manake Mungu akatukuzwa, watu wakamcha Bwana. Kama ni leo watu wakaokolewa, kama ni leo watu wangemfuata Bwana, kama ni leo watu wangemwishia Bwana. Manake nini? Tunaposhindwa kumdhihirisha Mungu, kuna nafsi nyingi tumezifungia nje, kuna watu tumewanyima wokovu wao, na ninakwambia Bwana atakuuliza. So ni afadhali unaposikia neno hili, amua kusimama kwenye nafasi yako. Mungu ajidhihirishe, watu waseme ya kwamba yeye ni Jehova, ili maisha yao yabadilike. Bwana asifiwe. Haleluya.
Mstari wa 40, Eliya akawaambia, wakamateni au manabii wa Baali.
Eliya akawaambia, haleluya. Wameanza kwanza kumsujudu Mungu, halafu ikafika sasa nafasi ya nani? Ya Eliya, si ndio?
Eliya.
Akaanza kuamrisha. Bwana asifiwe. Na mamlaka anayo, kwa sababu watu si wamemuona Mungu.
Amina.
Sisi tunatafuta kuwa na mamlaka, haleluya, wakati Mungu bado hajaonekana kwetu. Huna sababu ya kusema mimi nina Mungu. Huna sababu Ukisema mimi nina Mungu, Bwana asifiwe. Hata ukisema mimi nimeokoka, hakuna mtu anajigusa, hakuna mtu anashtuka, kwa sababu maisha unayoishi wewe in fact ni duni kuliko wanayoishi wao. Bwana asifiwe. Hali ulionayo wewe ni mbaya kuliko walionayo wao. Wanasema kama ndivyo, si afadhali tu huku ni kuzuri. Bwana asifiwe. Huwezi kuzungumza chochote wakakusikia, atasema una nini wewe? Maisha yamekupiga, umeamua kwenda kwenye makanisa ya kulialia. Una nini wewe? Umepoteza mwelekeo, huna kazi, huna chochote, umekuwa mtu wa kwenda kushinda makanisani, hakuna chochote. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahala ukifika ukaamua kutembea na Mungu, hawa watu wakamuona Mungu kwenye maisha yako. Hapa Eliya mbona mwanzoni hakuweza kusema hayo maneno? Mwanzoni mbona hakuamrisha ya kwamba hao manabii wa Baali wakamatwe wauawe? Kwa nini hakusema? Hakuwa na sauti, hakuwa na mamlaka. Tangu mwanzo alijua ni wapotoshaji, si ndio? Tangu mwanzo alijua wanatumika kuwapotosha watu wa Mungu. Tangu mwanzo alijua ni watendaji wa adui. Lakini kwa nini hakuweza kuwashughulikia? Bwana Yesu asifiwe. Unapopiga kelele, huyu mchawi, huyu mchawi, huyu mchawi, anafanya hiki, anafanya hiki, kama Mungu wako hajaonekana, hizo ni kelele za nini? Za chura zisizomzuia ng'ombe kunywa maji. Kuna mahala Mungu aonekane. Bwana asifiwe. And then sauti yako inakuwa ni amri, sauti yako inakuwa yenye mamlaka, na utakachokisema kitafuatwa. Eliya ndo akapata ujasiri, akasema wakamateni wote, asitoroke hata mmoja.
Amen.
Akaenda akawachinja. Utawachinjaje kabla ya Mungu wako kudhihirika na kuonekana? Haleluya. Ni nini ambacho nakisema mchana wa leo? Lazima tutengeneze madhabahu zetu. Na nilisema siku ya kwanza ya kwamba ziko aina mbili za madhabahu. Tuliokuwepo tunakumbuka, eh? Ziko madhabahu za ndani yetu ambazo ni mioyo. Na kupitia huu moyo Mungu anajidhihirisha kwako. Kupitia huu moyo wako ambao umefanyika madhabahu yake, Mungu anadhihirisha uweza na nguvu zake. Angalia kitabu cha Waefeso jinsi ambavyo Paulo anazungumza hapa. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Isomee mtumishi wa Mungu mstari wa 18 na wa 19.
Waefeso sura ya kwanza 18 na 19. Neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi
mjue tumaini la mwito wake jinsi.
lilivyo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nielekeeni hapa na mnisikilize. Paulo anawaombea hawa watu maana walikuwa vipofu, si ndio? Walikuwa hawaoni. Anasema hebu macho yenu yatiwe nuru, mpate kuona tumaini la wito wake jinsi lilivyo. Wengi hatujajua kilichoko kwenye huu wokovu tuliopewa, hatujui. Bwana asifiwe. Hatujui kwa nini Bwana ametuita. Hatujui kwa nini Bwana alitufia. Hatujui kwa nini Bwana ametutoa ulimwenguni. Hatujui. Haleluya. Hatujui kilichoko ndani ya wokovu. Haitakiwi tuwe tumeokoka na adui awe anatesa maisha yetu. Hapana, huo sio mwito wa Kristo. Huo sio mwito wa Mwokozi. Huo sio mwito wa Masihi. Hakwenda kufa msalabani kisha sisi tumfuate.
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake,
Anasema hivi, mpate kujua utajiri wa urithi wa utukufu, utajiri wa urithi wake.
utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Bwana sifiwe. Angalia utajiri wa urithi.
Wa utukufu
Bwana sifiwe. Wa utukufu wake kwa watu gani?
watakatifu jinsi ulivyo.
Haleluya. Watakatifu ni kina nani? Sini sisi. Je, tumeuona utajiri wa urithi wake? Haleluya. Tumeuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu? Tumeuona? Bwana sifiwe.
Amen.
Anasema macho ya mioyo yenu yapate kuona. Anazungumza, pokeeni ufahamu utakao wawezesha kutambua wokovu mlioubeba maana yake nini, mpate kujua ndani ya hii wokovu kuna nini. Bwana sifiwe. Ehe, anaendelea kusema hapa,
Na ubora wa ukuu wa uweza wake,
angalia na ubora wa ukuu wa uweza.
wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo.
Huu ubora wa ukuu wa uweza wake uko wapi?
Wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo.
Haleluya. Uko wapi uweza wa Mungu? Uko ndani, hauko nje. Uweza wake uko wapi? Manake ndani kuna nini? Ili uweza ukae unahitaji madhabahu. Bwana sifiwe. Ya kwamba tuone ubora wa uweza wake ulivyo ndani yetu sisi tuaminio. Huu uweza uko ndani, unatakiwa kuwa ndani. Haleluya. Kwa nini? Ndani kuna mahali pa Mungu kuweka makao. Amesema kwenye Yohana 14. Tumalizie kwanza huo mstari kabla sijaenda kwenye Yohana 14.
Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake
Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume.
aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Haleluya. Manake hii nguvu, huu uweza, mfano wa ule uweza uliomtoa Yesu kaburini, mfano wa ule uweza uliomtoa Yesu kuzimu, maana hakuwa kaburini tu, alienda kwenye moyo wa nchi. Bwana sifiwe, kwenda kuchukua zile funguo. Anasema uweza huo uliomfufua Kristo ndio uweza ulio ndani yenu ninyi mnaoamini. Shida ni moja, kwanza hamuoni na hamjui mlichokibeba. Bwana sifiwe. Na ikiwa ndicho tulichokibeba hicho, ili kiweze kudhihirika, ili huu uweza uweze kuonekana, hata watu wamtukuze Mungu, ni lazima madhabahu ziwe katika hali nzuri. Shida sio Roho Mtakatifu aliye ndani yako kwamba amekuwa mdogo. Sasa hakuna Roho Mtakatifu mdogo na mkubwa. Kama unanena kwa lugha, hii lugha imetoka wapi? Haleluya. Manake si huyu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Haleluya. Na kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako na ni Mungu, haleluya, kwa nini hawezi kudhihirika na kuonekana? Umebaki na lugha isiyo na matokeo. Haleluya. Umebaki na lugha isiyomtikisa pepo wala mchawi. Shida ni nini? Haleluya watu wangu. Haleluya wapendwa. Akaitengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjika. Mesema kwenye Yohana 14. Yohana 14 mstari wa 21.
Mstari wa 23.
Yohana 14 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, yeye aliye na amri zangu
Anasema yeye aliye na amri zangu, aliye nazo na kuzishika, yeye ndiye anipendaye,
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha. Je, inakomea tu Mungu kukupenda? Haleluya. Akikupenda si lazima ajidhihirishe. Na anajidhihirishaje? Eti Mungu anajidhihirishaje kwenye maisha yetu? Eti watu wa Mungu. Anasema yeye aliye na amri zangu ndiye anayenipenda, si ndio?
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika
Aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye.
ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda. Angalia matokeo ya huyu mtu ni Kristo kumpenda, lakini lazima huu upendo wa Kristo udhihirishwe kwenye maisha yake. Udhihirishwe kwenye maisha yake. Anaposema nakupenda mwanangu, lazima hili neno liambatane na udhihirisho wa upendo wake. Kwa sababu ananipenda, hata ruhusu nikaangamia. Kwa sababu ananipenda, ninapopata shida ananisaidia. Kwa sababu ananipenda, anaonekana kwenye maisha yangu. Na mstari wa 23 anasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake,
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Bwana asifiwe. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake.
na kufanya makao ndani yake.
Sasa Mungu akiweka makao ndani yako, si lazima ijulikane, au atakaa kimya kimya? Majirani, ukiwa na mgeni kwako, haleluya. Kukiwa na mtu umemkaribisha, amehamia kwako, ameweka makao, siku zote hata majirani hawatajua kweli. Bwana asifiwe. Saa ingine si watasikia unazungumza naye, si watajua kuna mtu kwenye hii nyumba. Akikaa ndani, Baba akikaa ndani, Mwana akakaa ndani, Roho Mtakatifu akikaa ndani, lazima ijulikane ya kwamba sio wewe tena, bali ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wameweka makao kwenye maisha yako. Maisha yako lazima yadhihirishe ya kwamba sio wewe tena uliyeyabeba, bali yupo Mungu aliyeyabeba. Lazima watu wajue ya kwamba hiyo vita unayopigana sio wewe unayepigana, bali Jehova anakupigania. Lazima ijulikane. Haleluya. Atajulikanaje? Akaitengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjika. Korinto wa kwanza sura ya 3, some mstari wa 16. Akaitengeneza ile madhabahu iliyokuwa imevunjika.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 16, neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Anasema hivi, je, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Yes, anakaa ndani yenu. Manake nini? Mioyo yenu ni madhabahu. Bwana sifiwe. Mungu ameweka makao, na kama ameweka makao lazima ajidhihirishe. Kusudi la Mungu kuweka makao ndani yako, ajidhihirishe. Wewe mwenyewe kwanza upate kumjua, si ndio? Lakini na ulimwengu ujue ya kwamba Mungu ameweka makao ndani yako. Sasa kwa nini ameweka makao? Unanena kwa lugha, unaomba, haleluya, lakini hakuna udhihirisho wake. Paulo anawauliza hawa watu,
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamharibu mtu huyo.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu.
Kwa maana nini wapendwa?
Hekalu la Mungu ni takatifu, takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Haleluya. Anawakumbusha ya kwamba ninyi mmefanyika mahekalu, kwa sababu ndani ya hekalu kuna madhabahu ambayo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ameweka makao. Na anasema kwa sababu Mungu ameweka makao ndani yenu, anasema hili hekalu linatakiwa kuwa nini? Kuwa takatifu. Akaitengeneza madhabahu iliyovunjika. Unganisha pamoja na Wakorinto wa pili sura ya 6 kwanza mstari wa 16 mpaka wa 18 mpaka hiyo sura ya 17 mstari wa kwanza.
Wakorinto wa pili sura ya pili, sura ya 6,
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16.
sura ya 6.
Anasema, je, hamjui ya kuwa ninyi mmefanyika mahekalu ya Mungu? Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu.
Ni takatifu. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16.
Wakorinto sasa wa 16. Ikiwa sasa umejua ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu, si ndio? Nini ambacho kinatakiwa kufanyika? Mstari wa 16.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Wewe ni hekalu la Mungu, si ndio?
Amina.
Roho wa Mungu ameweka makao ndani yako, na sababu ya kuweka makao ndani yako ili aweze kujidhihirisha, na ili aweze kujidhihirisha anahitaji nini? Madhabahu iliyo imara, si ndio?
Amen.
Tunaenda pamoja. Na ukitambua sasa ya kwamba wewe ni hekalu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, si ndio? Na yuko ndani yako ili ajidhihirishe na kujifunua, si ndio? Anauliza hapo, baada ya kujua hilo anauliza,
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
anzia hapo mwanzo. Je, pana mapatano gani?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Yes. Ikiwa ndivyo, manake aliwakuta hawa watu wamejichanganya, si ndio? Ni hekalu la Mungu ndio, lakini wamechanganyikana na nini? Na sanamu. Anasema kama umekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako, na hekalu la Mungu ni takatifu, si ndio?
Amen.
Pana mapatano gani kati ya hili hekalu na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu,
Mungu anayetenda. Mungu aliye hai ni Mungu anayetenda. Mungu aliye hai ni Mungu anayezungumza. Mungu aliye hai ni Mungu anayejibu. Mungu aliye hai ni Mungu anayeonekana. Hatujabeba Mungu aliyekufa. Wanaoabudu miungu iliyokufa waendelee, lakini sisi tumebeba Mungu aliye hai. Na ikiwa yuko hai lazima adhihirike. Atadhihirika kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haujabeba miungu iliyokufa, iliyozikwa makaburini. Tumembeba Jehova anayeishi. Tumembeba Kristo aliyefufuka. Tumembeba Kristo aliye hai. Na kwa sababu yeye yu hai, sisi pia tutakuwa hai. Maisha yetu yatakuwa hai. Biashara zetu zitakuwa hai. Ndoa zetu zitakuwa hai. Jehova ataonekana. Haleluya. Anaendelea kusema,
kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
kama Mungu alivyosema
kama Mungu alivyosema,
ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao.
nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Haleluya. Haleluya. Lazima ionekane na idhihirike Mungu anakaa ndani yetu. Mungu yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao.
Nao watakuwa watu wangu.
Haleluya. Nao watakuwa watu wangu.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Haleluya. Shida ni nini? Shida ni nini wapendwa? Tumejichanganya. Shida ni nini? Madhabahu zimevunjika. Mungu anapoita hakuna anayeitika. Anapokuja kujidhihirisha, maana anatumia madhabahu na hatumii kila aina ya madhabahu. Madhabahu iliyovunjika haimfai. Madhabahu isiyofaa haiwezi kumfanya akajidhihirisha kwenye maisha yako. Umemlilia sana, umemuomba sana, lakini kila akija ajidhihirishe kwenye madhabahu haupo, kwa sababu hakuna madhabahu, na kama ipo haifai. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo mkitambua hivyo, mkiutambua utendaji wa Mungu, anasema tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, nami nitawakaribisha, mtakuwa wanangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Si ndivyo neno linavyosema?
Amen.
Haleluya. Tokeni kati yao,
Mkatengwe nao, asema Bwana.
mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nami nitawakubali, nami nitawapokea.
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribia. Nitakuwa baba kwenu.
Mtaniita nitaitika, mtaniita niwasaidie, nitawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mstari wa kwanza sura hiyo ya 17 ni mwendelezo. Anasemaje?
Sura ya 7.
17 mstari tunaofuata. 17 mstari wa kwanza wa Korinto wa pili. Anasema ikiwa tuna ahadi hizo, si ndio Na tujitakase roho zetu na miili yetu. Hapo hapo Wakorinto wa pili 17 mstari wa kwanza.
Kwa maana sisi
Endelea. Wakorinto wa pili 17.
Sura ya 7.
7.
Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho,
Aha. Sura ya 7, yes.
Yeah.
Mwendelezo, sawa sawa.
Amen.
huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Ehe, ikiwa tuna ahadi hizo zilizotangulia ya kwamba sisi ni mahekalu na ya kwamba Mungu anaweka makao ndani yetu, si ndio?
Amina.
Na anasema ikiwa ndivyo, ili hii madhabahu iweze kuwa ya kufaa, hakupaswi kuwa na mchanganyo, si ndio?
Amina.
Anasema msiguse vitu vilivyo vichafu, nami nitawakaribisha. Paulo anasema ikiwa Mungu ameahidi kuweka makao ndani yetu, ikiwa Mungu ameahidi kutupigania, ikiwa Mungu ameahidi kutuwezesha, ikiwa Mungu ameahidi kupigania uchumi wetu, ikiwa Mungu ameahidi kutuponya, ikiwa Mungu ameahidi kujidhihirisha kwa namna yoyote, ikiwa hizo ahadi zote tunazo, anasemaje sasa? Oh, ikiwa tuna hizo ahadi zote, tunatakiwa kufanyaje?
Tujitakase
Kujitakasa. Tujitakase nini?
mwili na roho,
Mwili na roho. Je, ni roho tu?
huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Huku tukiutimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Eliya akaitengeneza madhabahu. Madhabahu ambayo Mungu ataitumia kujidhihirisha ni madhabahu takatifu. Ni madhabahu takatifu. Ni madhabahu iliyotakaswa. Ni madhabahu iliyotengwa kwa ajili ya Bwana. Ndio maana anasema tokeni kati yao. Haleluya. Mungu ni Mungu aliyetengwa, hachanganyiki na chochote. Ndani yake kuna nuru tu, hakuna giza. Na ndio maana hawezi kuchangamana na giza. Na ikiwa iko madhabahu Mungu anahitaji kuitumia, ni lazima iwe madhabahu iliyotengwa, ni lazima iwe madhabahu iliyotakaswa, ni lazima iwe madhabahu iliyotakatifu. Anasema ikiwa Mungu ametuahidi ya kwamba atakaa pamoja nasi, ya kwamba atatembea pamoja nasi, ya kwamba atapigania watoto wetu, ya kwamba atapigania ndoa zetu, ya kwamba atapigana hizo vita, ikiwa Mungu 9 36 na 37. Angalia, angalia, kiwa tuna ahadi hizo na tujitakase.
Kutoka 29
Mstari wa 36 na 37
36. Kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho.
anasema kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho.
Ya dhambi kwa ajili ya upatanisho.
Upatanisho nini? Upatanisho wa madhabahu.
Nawe utaisafisha hiyo madhabahu.
Anasema nawe utafanyaje?
Utaisafisha hiyo madhabahu.
Nawe utafanyaje watu wa Mungu?
Utaisafisha hiyo madhabahu.
Eliya alifanyaje?
Alijenga madhabahu.
Alitengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjika. Paulo anasemaje? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Na tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Bwana asifiwe. Pana ushirika gani kati ya giza na nuru? Haleluya. Kiwa umeamua kumtumikia Mungu, simama kwa Mungu. Mungu aonekane kwenye maisha yako. Ikiwa umeamua kumfuata Mungu, vunja kila ushirika usiofaa. Madhabahu yako iwe takatifu. Endelea kusemaje?
Hapo utakapofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu, nawe utaitia mafuta ili kuitakasa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Anaeleza jinsi ambavyo hii madhabahu inavyotakiwa kuwa ili Mungu aitumie kujidhihirisha na kudhihirisha nguvu zake. Anasema utaisafisha na utatia mafuta na kuitakasa. Haleluya. Ili hii madhabahu iweze kuleta matokeo, ili huu moyo wako Mungu autumie kuingilia kati mambo yote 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 ulio nayo. Mungu anahitaji utakatifu. Haleluya.
Amen.
Amesema kwenye Waebrania, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Kumuona Mungu kwenye maisha yako ya kila siku, kumuona Mungu kwenye hatua zako za kila siku, kumuona Mungu kwenye changamoto ulizo nazo, kumuona Mungu kwenye vita zinazokujilia. Anasema hivi, usipokuwa nao hutakaa umuone Mungu. Na ndicho ambacho kimepungua kanisa la leo, na ndicho ambacho kimepungua katikati yetu. Haleluya. Tumejichanganya, tumegusa mambo yasiyofaa. Bwana asifiwe. Mungu anapotazama maisha yetu, oh, hayako sawa mbele zake. Yako mambo mengi yamejaa kwenye mioyo yetu. Mienendo yetu tunaijua. Sisi ni watakatifu tukiwa kanisani. Tukiachana na huu mlango ndio watu wenye maneno. Tukiachana na huu mlango ndio waongo. Tukiachana na huu mlango ndio wazinzi. Tukiachana na huu mlango tumejichanganya, wapendwa. Na ndio maana Mungu hajidhihirishi kwenye maisha yetu. Ni wakati wa kurudi kwenye Ukristo ambao Kristo alikuja kuanzisha. Ni wakati wa kulirejea lile vazi tulilovikwa wakati tumeokoka. Halikuwa na madoadoa. Leo Bwana akikuangalia na shangaa, umelipata wapi hili vazi? Maana silo alilokupa ulipookoka. Limejaa viraka, limejaa madoa mekundu ya njano, limebadilisha rangi. Jehova anautafuta utakatifu ili aweze kukusaidia. Jehova anatafuta utakatifu wako ili aweze kuonekana kwenye maisha yako. Haogopi, hatishwi na machozi yako. Utalia, utalia, utalia. Atakapokuja ataitafuta madhabahu iliyotakaswa. Atakapokuja atatafuta madhabahu iliyo takatifu. Kama haipo ataondoka. Haleluya. Ni wakati wa kuzitengeneza njia zako. Bwana asifiwe. Unapotafakari wokovu wako, ninapoelekea mwisho, ni aina gani ya wokovu? Bwana asifiwe. Ni aina gani ya mwenendo ulio nao? Wewe uliye mtu wa Bwana, wewe ambaye Kristo alikufia msalabani, wewe ambaye Kristo anakuombea. Neno la Mungu linasema, tumesoma Alichokifanya Eliya, kachimba mifereji, anatengeneza nafasi ili maji ya mwago, anamtengenezea nafasi Roho Mtakatifu. Madhabahu yoyote lazima Roho Mtakatifu awe na nafasi, na ili awe na nafasi lazima umtengenezee. Madhabahu itakayoleta matokeo ni ile ambayo Roho Mtakatifu amepewa nafasi. Ndio maana anatengeneza ile mifereji, mapipa ya maji yakamwagwa, na yale maji hayakusambaa. Leo hana nafasi, kila anapokuja maji yanapomwagwa yanasambaa, maana hakuna mahala ambapo anaweza kukaa. Atakaaje ikiwa kuna kiburi ndani yako? Atakaaje ikiwa kuna kujiinua? Atakaaje ikiwa moyo wako umejaza machungu, huwezi kusamehe, huwezi kuachilia? Atakaaje ikiwa umejaza chuki ndani yako? Atakaaje ikiwa wewe ni mtu wa husuda? Atakaaje ili aweze kujidhihirisha? Natamani mchana wa leo unapotafakari, unapojipima, ikiwa tuna hizo ahadi zote na tujitakase roho zetu na miili yetu, kwa sababu sisi ni mahekalu na hekalu la Mungu ni takatifu, na ndilo ambalo Mungu atalitumia. Yesu akiwa anaenda Yerusalemu wakati wa Pasaka umekaribia, Mathayo 21. Bwana sifiwe. Akakuta hekalu limebadilishwa matumizi, akakuta watu wanafanya biashara, akakuta wanabadilisha fedha, akakuta mambo yanayoendelea sio mazuri, kama ambavyo tu hekalu lako limebadilika, badala ya kuwa nyumba ya sala, badala ya kuwa makao ya Roho Mtakatifu, amekaa mama mkwe, amekaa mmeo, amekaa mwanamke anayetembea na mme wako, amekaa fulani, yamekaa makwazo, yamekaa masengenyo, yamekaa maneno, umekaa wivu. Bwana sifiwe. Yesu akasema imeandikwa, nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Ni wakati sasa kila aliyoko ndani ya moyo wako ambaye hatakiwi kuwepo, ni wakati aondoke. Bwana ajitukuze kwenye maisha yako, aondoke ndani yako. Bwana ajitukuze kwenye maisha yako. Ni wakati wa kuulinda na kutafuta utakatifu.
Amina.
Ndilo kanisa Bwana analolitafuta. Anasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko utukufu wa nyumba ya kwanza. Lakini huu utukufu utatoka wapi? Ni lazima kanisa litakaswe, na kanisa ni wewe. Mungu hakai kwenye jengo. Mungu hakai kwenye jengo. Aliondoka Yesu akiwa msalabani, wakati lile pazia limepasuka katikati. Mungu hafungiwi kwenye boksi tena. Mungu alihamisha makao na anakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Na ikiwa anakaa ndani ya moyo wa mwanadamu, lazima kuwe na utakatifu, lazima kuwe na utakaso, lazima kuwe na utakatifu, lazima utakaswe. Maisha matakatifu ndio Roho Mtakatifu anayetafuta apate kutumika nayo. Anamwambia Gideon, kabla sijaanza kutumika na wewe, kabla sijakutumia kwa viwango vikubwa, licha ya kwamba unatoka kwenye kabila linalodharauliwa kati ya makabila yote, licha ya kwamba nguvu ulionayo ni kidogo, ya kwamba utaenenda na nguvu zako nami nitakusaidia. Anasema ivunje madhabahu iliyo nyumbani mwa baba yako. Madhabahu iliyo ndani yako ni kikwazo, huo moyo ulio nao ni kikwazo. Jehova anasema uvunje, na kazi ya kuvunja ni ya kwako. Kazi ya kuvunja ni ya kwako. Naomba usimame kwa miguu yako, na tunakwenda kumwambia Mungu jambo mchana wa leo. Haleluya. Liko jambo Mungu analifanya. Cecilia, naomba nikukaribishe kwa ajili ya kukamilisha ratiba hii. Kwa ajili ya kukamilisha ratiba hii. Bwana asifiwe. Mungu anaitafuta madhabahu yako. Haleluya. Mungu anaitafuta madhabahu yako. Iko na hali gani? Hawezi kujidhihirisha kwenye kila madhabahu. Hawezi kujifunua kwenye kila madhabahu. Eliya akaitengeneza madhabahu iliyokuwa imevunjika.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Ya kwamba kila mmoja yatafakari maisha yake. Unaishi maisha gani? Unaishi maisha gani? Wokovu wako ni wa namna gani? Je, parapanda ikilia utamwona Bwana? Zitafakari tu njia zako, ya kwamba faili lako likifungwa sasa, je, utafika mahali ambako tunaelekea? Ya kwamba hata mahali tulipo Bwana akaamua na iwe leo. Je, utafika mahali watakatifu watakusanyika? Zitafakari njia zako. Tafakari tu ya kwamba moyo wako unambeba Bwana. Moyo wako umebeba nini? Moyo kama madhabahu, ya kwamba miili yenu ni mahekalu ya Bwana, na ndani ya hekalu huwa kuna madhabahu, na kazi ya madhabahu ni kutolea dhabihu, ni kutolea sadaka. Ni mahali Mungu anashuka na kukutana na wewe. Ni mahali ambapo Bwana anayapokea maombi ya watakatifu wake. Moyo wako je, ni madhabahu ya Mungu? Moyo wako umembeba Mungu? Je, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako? Je, moyo wako unatoa dhabihu ambazo ni manukato kwa Mungu? Nini kimejaa ndani ya moyo wako? Je, kuna biashara inafanyika ndani? Je, kuna wapangaji walioweka makao ndani? Je, kuna makwazo umeyabeba ndani? Yesu tunaambiwa akazipindua meza alipokuta biashara tofauti na sala kwenye nyumba ya baba yake, alizipindua zile meza, aliwafukuza wale wafanyabiashara. Ndani ya moyo wako kuna nini kinafanyika? Je, ni mahali pa ibada? Je, ni makao ya Roho Mtakatifu? Au kuna watu umewabeba ndani? Au kuna biashara inafanyika ndani? Au kuna makwazo yanafanyika ndani? Umewajaza watu walio wengi. Jioni ya leo na mchana huu tunakwenda kuzijenga madhabahu hizi. Tunakwenda kuzijenga hizi madhabahu kama Elia alivyofanya. Kama Elia alivyofanya, alitengeneza nafasi, tumesikia. Alitengeneza nafasi, akahakikisha maji yamemwagwa, mapipa na mapipa yakamwagwa, ili kutengeneza nafasi ya Bwana kujidhihirisha. Mchana wa leo Roho Mtakatifu akajidhihirishe ndani yako, ikafanyike madhabahu yenye nguvu, yenye kuweza kumbeba Mungu. Moyo wako ukawe ni madhabahu inayoweza kumketisha Mungu na uweza wake, na hapo ndipo tutapokea msaada kwenye maisha yetu. Kutokea kwenye moyo wako ukiwa ni madhabahu ya Mungu, ndoa yako itaponyeka. Moyo wako ukifanyika madhabahu yenye kumbeba Mungu, biashara yako itasimama, watoto wako watabarikiwa, watoto wako watafanikiwa, shamba lako utavuna, nyumba uliojenga utaweza kuishi. Mchana wa leo ni wakati wa kuzitengeneza madhabahu za kweli, madhabahu namba moja ambazo ni mioyo yetu. Haleluya, haleluya. Moyo usipoponyeka utaugua magonjwa ya kufisha roho pamoja na mwili. Haleluya. Moyo wako usipoponyeka ni mateso yatakuandama. Mchana wa leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya madhabahu za moyo. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya madhabahu za moyo. Haleluya. Roho Mtakatifu ananielekeza tusogee mahali hapa. Naomba tusogee, chukua hatua uje mbele. Kuna watu wanapitia mateso kwa sababu mioyo yao haijaponyeka. Mioyo yao badala ya kumbeba Mungu imebeba mizigo. Haleluya. Na watu tutakao kwenda kuwaombea baada ya maombi haya ni wanandoa. Ni lazima ndoa zipone. Haleluya.
Na Bwana ananipa na eneo la pili ni uchumi, ndicho tutakachoshughulika nacho. Haleluya. Na vyote vitabebwa na madhabahu ya moyo wako. Moyo tu, tafuta kuuponya moyo. Tafuta moyo wako umbebe Mungu. Uachane na yote ambayo yamejaa ndani. Hata kama uliumizwa, hujafikia jinsi ambavyo Kristo aliumizwa. Hata kama umeteseka, hujayafikia mateso ya Kalvari wewe. Hata kama umeteswa, hujayafikia mateso ya Kristo. Leo tunakwenda kuuponya. Fumba macho yako hata usinitazame. Yatazame maisha yako. Je, yanaonyesha wewe ni Mkristo? Ni makando gani, ni makando kando gani ambayo yamekaa ndani ya moyo na kuzuilia kufanyika madhabahu ya Mungu? Mchana wa leo, ruhusu haya maji yapenye kwenye moyo wako, yatengeneze nafasi ili Bwana apate kukaa. Naomba tupite mbele watumishi wa Mungu. Inua tu mikono yako juu ukiwa umefumba macho yako. Hebu zungumza kwa taratibu na Roho Mtakatifu. Mwambie tu nisaidie. Mwambie tu nisaidie. Mwambie tu pambana ndani, mwambie Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuachilia. Nipe neema ya kuachilia. Maana Bwana hawezi kukusamehe wewe kama huwezi kusamehe wengine.
Ninawaleta chini.
Mwambie Bwana, ninauomba moyo wa rehema. Mwambie tu Roho Mtakatifu, ninauomba moyo wa rehema. Ninauomba moyo wa rehema. Ninaomba nisamehewe mahali nimekosea, Bwana nisamehewe. Bwana naomba rehema. Itie damu ya Yesu ipenye kwenye moyo wako. Mwambie tu Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Nami ninaomba neema ya kuachilia. Nami ninaiomba neema ya kuachilia. Nami ninaiomba neema ya kuachilia. Nami ninaiomba neema ya kuachilia. Iombe hiyo neema. Iombe hiyo neema. Iombe hiyo neema. Iombe hiyo neema. Mwambie Bwana nisaidie.
Ninauomba utakatifu ndani yako.
Nisaidie, nisaidie. Moyo wangu uponye.
Umesema kwenye neno lako Bwana, utukufu wako uliposhuka ulitakasa ile hema, ukamtakasa na Haruni, ukaitakasa na madhabahu.
Moyo wangu uponye. Ondoa maumivu. Ondoa maumivu. Iondoe hasira. Iondoe chuki. Ni chanzo cha maisha yako kufungwa.
Ninauomba utukufu wako mchana wa leo unaoweza kuwatakasa, unaoweza kuwasafisha, unaoweza
Ni chanzo cha mateso kwenye maisha yako. Umekosa rehema. Umekosa rehema. Oh, omba neema, iombe neema, mwambie Bwana nisaidie.
kutakasa
Mwambie Bwana nisaidie.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nipe neema ya kuachilia. Nipe neema ya kusamehe. Nami ninaziomba rehema nisamehewe.
Baba,
Nami ninaomba nisamehewe. Ni babangu, hebu mwachilie. Ni mama, hebu mwachilie. Ni mama, hebu mwachilie. Ni majirani, hebu waondoe ndani ya moyo. Itafute nafasi. Itafute nafasi ndani. Itafute nafasi ndani. Itafute nafasi ndani. Iombe kwa Roho Mtakatifu. Moyo kama umejaa, iombe hiyo nafasi kwa Roho Mtakatifu. Iombe kwa Roho Mtakatifu.
Kila kilichochukua nafasi yako ndani yao, Bwana,
Moyo wangu.
damu yako Kristo ndani ya moyo wa kila mmoja ipite kwenye moyo wa
Moyo wangu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Moyo ukapate matibabu. Roho Mtakatifu, ganga mioyo ya watu wako. Igange mioyo hii. Ondoa kila kilichojaa ndani. Ondoa kila mateso ndani yao. Ondoa Mungu wa neema. Fanya operation Bwana ndani yao. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana wewe Bwana unaweza. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila nguvu ya dhambi inavunjika ndani yao. Roho Mtakatifu, achilia uweza wako ndani ya kila mmoja, ndani ya kila mmoja, kila nguvu inayozuilia utakatifu wako Baba,
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, fanya operation yeye mwenyewe katika jina la Yesu.
nguvu ya dhambi ndani ya maisha yao. Kila dhambi inayotenda kazi.
Mungu wa rehema, ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, ponya majeraha yangu, ponya majeraha yangu, ponya majeraha yangu, ponya majeraha yangu, ponya majeraha yangu. Ninauomba uponyaji, ninauomba uponyaji kwa roho yangu, kwa roho yangu, ili siku ile niweze kukufikia, niweze kufika kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba maombi hayo kwa muda mchache. Omba tu, omba moyo wako upone ili uweze kumuona Bwana. Mwambie tu Mungu, siwezi kukuona na uchungu ulio ndani yangu, siwezi kukuona katika maumivu niliyo nayo. Oh, Mungu wa neema, shughulika nao e Bwana, achilia neema, achilia neema. Mungu wa majeshi, wewe uwezaye kuganga moyo, ondoa kila uchungu ndani yao, ondoa kila uchungu ndani yao, ondoa kila maumivu ndani yao, ondoa kila maumivu ndani yao. Yaondoe Mungu wa neema, yaondoe Mungu wa majeshi, achilia uzima Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ondoa kila shina la uchungu katika jina la Yesu, ondoa kila shina la mateso kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana wewe unaweza e Bwana, neema yako na ikasimame juu yao. Mungu wa majeshi, kila mateso, kila chochote wasichoweza, Mungu wa neema ukapate kuwasimamia, ukapate kuwawezesha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, moyo wangu ninausalimisha kwako, iwe ni madhabahu unayoweza kuitumia kuyasaidia maisha yangu, kuyaponya maisha yangu, kusaidia afya yangu, kusaidia uchumi wangu, kusaidia ndoa yangu, kusaidia watoto wangu, kusaidia kazi yangu, kutokea ndani yangu. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, ninakukaribisha Roho Mtakatifu, ninakukaribisha Roho Mtakatifu, uweke makao ndani yangu, uweke makao ndani yangu, ili nikaupokee ushindi, ili nikaupokee ushindi kutoka ndani, kutoka ndani, mahali uliko, mahali uliko, nikapokee ushindi, nikapokee ushindi katika familia yangu, nikapokee ushindi katika huduma yangu, nikapokee ushindi katika wokovu wangu, nikapokee ushindi katika kutembea na wewe, nikapokee ushindi katika ushirika na wewe, katika ushirika na wewe, katika jina la Yesu. Hebu tuweke mikono yao na kuomba ushindi.
Roho Mtakatifu,
Omba tu wewe, unaomba Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu wakati watumishi wa Mungu wanakuombea.
ule ushindi kupitia kazi ya msalaba kauachilie ndani yetu katika jina la Yesu.
Omba tu, omba, mwambie Roho Mtakatifu, ninakukaribisha ndani yangu.
Kauachilie ndani yetu katika jina la Yesu.
Omba tu, omba, mwambie Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu.
Bwana, ninauachilia ushindi wako ndani yangu katika jina la Yesu.
Asipokaa ndani hatutapata msaada. Omba neema, omba neema. Mwambie Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, weka makao ndani yangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninaachilia Yesu juu ya maisha yake na komboa maisha yake na hatima yake katika jina la Yesu.
Shughulika nao e Bwana, tembea Mungu wa majeshi katikati yao, fanya nafasi
Ninaomba Roho Mtakatifu kafungue kila
Na leo tumemaliza Jumapili. Alisema mchungaji ya kwamba tutafanya semina nyingine kwa siku nyingi zaidi. Na amesema wala isiwe siku nyingi, eh? Bwana asifiwe. Nadhani kabla hata ya Pasaka, kabla tujaingia majira ya Pasaka, tutakuja kwa ajili ya semina. Amen. Tena tutaifanya kabisa ya siku 5. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Sasa unafanyaje kama watu wanatamani kupokea? Amen. Kama watu wana kiu na Mungu, sisi ni kina nani hata tuwazuilie? Amen. Bwana asifiwe. Na sisi ni watumwa tusio na faida yoyote kwa Bwana. Tunafanya kazi yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Amen. Na Mungu anapowabariki awakumbuke pia Promover TV. Mungu awabariki sana kwa sababu tunafanya kazi nao. Devi, Mungu akubariki kwa kuwa pamoja nasi. Joshua, Mungu akubariki pia pamoja na timu nzima ambayo mmewaacha mahali pengine. Asanteni na Mungu atubariki sote. Amen.
Mungu wetu, mfalme wa amani, Baba, ninakushukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Tazama, umeifanya kuwa siku ya pekee, imekuwa siku ya muujiza, imekuwa siku ya baraka ambayo wengi waliitamani kwa muda mrefu. Baba, ninatambua hata wakati ambao Mungu ulihitaji ili kubariki watoto wa Ibrahimu. Tazama, kila mmoja mmoja alipokea baraka mfalme kutokana na neno ambalo Mungu amefundishwa, maelekezo ambayo Bwana amepewa. Na ndio maana Mungu, baraka zako mfalme zilionekana na kanisa lako Mungu. Tazama sasa siku hii ya leo imekuwa siku ambayo Mungu ni ya muujiza kwa kila mmoja mmoja. Baba, nikushukuru kwa kuwa Mungu ulikusudia ili kila mmoja mmoja kuwepo mbele zako na kupokea neno hili mfalme wa amani, na kupokea maelekezo haya mazuri ambayo Mungu ni maelekezo yanayofaa katika maisha ya kila mmoja mmoja. Maana wengi wamepotea kwa sababu ya kutokujua, na kwa kuwa hawajui, hawana maarifa, tazama sasa wanaangamizwa. Lakini Mungu, watu wako Bwana wakipokea maarifa Mungu hawawezi wakaangamizwa. Na kila mmoja mmoja ambaye Mungu amefahamu leo, ametambua leo, ameona leo, Bwana, ninaamini Mungu sasa ni wakati wa kufunguliwa kwake, ambapo tazama Mungu, kila moja moja maisha yake yamefunguliwa, ndoa zake zimefunguliwa, watoto wake wamefunguliwa, afya yake imefunguliwa. Mungu, ninaamini Bwana baraka zako Mungu ziko pamoja naye sasa. Baba, nikushukuru Bwana kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu umewatumia tangu walipoanza mahali hapa, mfalme wa amani. Baba, tazama uliwatumia, wamenena Mungu kama ambavyo Bwana umewaagiza. Wamenena Mungu maneno ambayo mfalme wa uzima yanafaa katika maisha ambayo Bwana watu wengi wamekosa kwa sasa, wamekosa mafundisho kama haya, wamekosa maelekezo kama haya. Lakini Mungu, tazama mtumishi wako Bwana umefungua kinywa chake, umenena ndani yake Mungu wa amani yale ambayo Mungu anafaa ili kanisa lako kupewa, kupokea. Kisha Mungu kila mmoja mmoja Bwana akatende hayo Mungu wa uzima, maana ndilo kusudi lako na ndio maagizo yako na ndio kusudi ambalo Bwana ulimtoa mwana wa pekee ili watu wako mfalme wafunguliwe, wawe huru Mungu wa uzima, wasiongozwe na mizimu wala majeshi ya kuzimu wala majeshi ya pepo wabaya. Mungu wetu aliye hai, Baba, ninaweka mbele zako sasa kwa kila huduma ambayo Bwana imefanyika mahali hapa, Mungu wa amani. Baba, enda kuthibitisha Mungu wa uzima, enda kuonekana Mwokozi wa amani. Kila mmoja mmoja Bwana aende kuziona baraka zako sasa katika wakati huu tulio nao, Mungu wa amani. Maana tazama siku ni chache mno, wakati umeendelea sana, na mimi najua Mungu wa uzima, kila mmoja mmoja Bwana anatamani sasa kupokea baraka yake, anatamani mfalme wa amani kurithi maisha ambayo Bwana umetengeneza kwa ajili yake, mfalme wa amani. Nami najua hakuna hata mmoja atakayepotea wala kupoteza baraka zake, maana Mungu kila mmoja mmoja Bwana atalisifu jina lako, atatangaza habari ya ukuu wako, matendo yako makuu ambayo Bwana uliyatenda katika maisha yake, kama ambavyo Mungu tazama sasa hata Daudi alikusifu, akasifu Mungu wa uzima, maana moyo wake Bwana ulisifu jina lako kwa matendo makuu ambayo Bwana uliyatenda.
Wewe unazo nguvu, unazo nguvu, unayo maarifa, unao ujuzi, na wewe ni mfalme wa wafalme wote. Hakuna ufalme unaoinuka juu yako tena. Lakini Mungu, wewe ni mwaminifu kwa kila mmoja mmoja. Kanisa lako naliweka mbele zako, endelea kuonekana ukilitetea, na baraka hizi ambazo Mungu tumepewa kutoka kwa watumishi wako Bwana, nami ni Mungu wa uzima, zitafanya kitu katika maisha ya watu wako Mungu wa amani, na kuwabariki watu wako Mwokozi wa uzima, ili kila mmoja mmoja mfalme akashuhudie ile ambalo Bwana umelitenda katika maisha yake sasa. Baba, nasema asante katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.